Nikushukuru mtazamaji wa Informative TV, kama ilivyo ada, bado tupo katika maonyesho haya ya elimu yanayokwenda kwa jina la elimu, ujuzi na ubunifu. Mimi naitwa Albert Kilala wa Informative TV na sasa nipo katika banda la Arusha Technical College. Hapa ni mafundi hawa na wabunifu, na sasa ubunifu wao umekwenda hatua mbali zaidi. Na wewe mtazamaji unaofuatia matangazo haya kutokea hapa Tanga katika viwanja vya Papa Tulal, tunakuonyesha ubunifu ambao unakwenda kutoa changamoto ambayo ipo kati ya watumiaji wa maji na wasoma mita, kama sio mamlaka za maji katika miji husika. Hiki ni kitu gani? Naongea na mtaalamu hapa, mbunifu akizungumza kwa kina. Jina lako tafadhali?
Kwa majina naitwa Fadhili Peter Malisa, ni mkufunzi chuo cha ufundi Arusha, lakini pia ni mojawapo ya team member kwenye bunifu hizi za mita za maji za malipo ya kabla.
Haya, unapozungumza mita za malipo ya kabla, hii maana yake nini?
Hizi ni prepaid mita kwa kizungu wanavyoita, ila ni mita ambazo unalipa kwanza then unapata service ya maji. Hela yako ikiisha au kile kitu ambacho ulichokuwa umekinunua kikiisha, basi huduma inaishia pale hadi utakapoongeza tena huduma ya pesa ndo utakuwa umepata tena huduma nyingine ya maji.
Tuambie asili ya kuja na ubunifu, nini kilitokea? Maana tunafahamu bunifu nyingi zinakuja mara baada ya kuwa umetokea kuna changamoto. Kwa sababu kwa kutatua hiyo changamoto, unakuja na bunifu ambayo inaleta majibu katika changamoto hiyo. Nini kilitokea mpaka tukafikia hapa?
Changamoto kubwa cha kwanza ilikuwa ni watu kubambikiziwa bili. Kuna watu nakuta mwezi mzima maji hayajatoka, lakini analetewa bili, anasoma 20,000, 18,000, 50,000, lakini analalamika, anasema kabisa mimi sijatumia maji. Lakini kwa changamoto hiyo inawezesha basi kumwezesha mteja yule kulipia kiasi husika na kupata maji kwa kiwango stahiki. Lakini pia changamoto nyingine ilikuwa kwa wale wa mamlaka ya maji, namna ya kupata au ya kuokota pesa kwa ajili ya malipo yale ya maji. Unakuta sehemu nyingi hizi mita ambazo zipo ni za analog. Kwa hiyo unakuta anatumia maji then after analetewa bili, akiletewa bili unakuta ni kubwa, anashindwa kuilipa. Kwa hiyo kinachotokea pale ni kwamba mamlaka inapoteza kiasi kikubwa cha pesa kwa wale wateja ambao wako na hizi mita. Lakini kwa mifumo hii inamwezesha yule mtu wa mamlaka ya maji kuweza kupata huduma au kupata kiwango chake cha fedha stahiki kuendana na kiwango cha maji alichokuwa ameuza kwenye ile sehemu.
Mtazamaji, tunakwenda kuangalia namna gani kadi hii inafanya kazi ama namna ya kulipia, unalipa namna gani? Je, unalipa kwa kutumia simu au unataka uende sehemu ukalipie, na namna gani unatumia? Je, uniti moja ni kiasi cha maji? Mtazamaji, kabla hatuja kupata majibu haya na ufafanuzi, niambie unatazama Informative TV kutokea wapi? Andika chini comment hapa juu ya maonyesho haya, lakini pia nini umefuatilia kupitia Informative TV? Tuonyeshe demo yake inakuwaje, inafanya kazi.
Kabla sijaenda kwenye demo, kwanza tuna aina mbili za prepaid meter, mita mbili. Tuna mita za kwenye vizimba, lakini pia tuna mita kama hii unayoiona hapa ni ya majumbani. Hii mita ya kwenye vizimba ni zile sehemu ambazo ni za community, watu wanachota maji wengi, watu tofauti tofauti wanachota maji wengi. Kwa hiyo kwenye ile sehemu, cha kwanza tunamwezesha mtu yeyote kuchota maji kwa muda wote, kwa sababu kuna sehemu nyingine utakuta kizimba saa 2 au saa 1:30 kimeshafungwa, lakini yule mtu anakuwa anahitaji maji saa 3, hana namna ya kupata. Lakini ukiwa na kadi hii una uwezo wa kufika kwenye kizimba na kuchota maji muda wote saa yoyote. Ukiweka kadi yako kama hivi navyoweka kadi yangu mimi, itakusomea kwanza cha kwanza mita itarespond na kadi yako, itakuonyesha salio ambalo lipo hapo. Kama unavyosoma hapa inasoma ni 9945. Hichi ni kiwango cha maji ambacho kipo kwenye kadi yako hadi sasa hivi. Lakini kwa chini yake pale itakusomea chotwa, ni kile kiwango cha maji ambacho unakichota kwa ule muda. Kwa hiyo kama nikiwa na ndoo yangu hii ya lita 20 nikiijaza, mwisho wa siku hapa itanisomea lita 20 zimechotwa. Nikichomoa kadi yangu kwenye hii mita, pale pale maji yangu yatakata kwenye ile mita. Yaani utakapochomoa hii kadi tu na maji hapo hapo yanakuwa yamekata. Kwa hiyo nikirudi tena baadaye kuchomeka kadi yangu, lile salio lilokuwa limebaki kwenye kadi yangu hili linaendelea kupunguzwa hivyo hivyo hadi pale litakapoisha kabisa. Likiisha nitakuwa na recharge tena kama unavyonunua luku. Nikishanunua tu luku ina recharge moja kwa moja kwenye kadi. Nikija nikichomeka kadi kwenye mita yangu inakuwa ime update information zangu kwenye ile kadi na kuweza kunipa maji kwa kile kiwango ambacho nilikuwa nimelipia.
Haya, mtazamaji, ujanja janja ya wasoma mita inafika kikomo. Bye bye kupigwa. Sasa njoo tuangalie kuna mita nyingine, maana tumeambiwa kuna mita aina mbili.
Kuna mita za aina mbili.
Hii ni mita tumeambia hii inatumika kwenye kijiji vya ujamaa, watu kwenye jumuiya mbalimbali wamekaa pamoja, wewe maji yanawekwa hapo, wewe unachota kwa wakati wako. Sasa hii mita ni ipi sasa?
Mita hii hapa ni prepaid mita za majumbani. Sababu tuliangalia tuna mita za aina mbili. Tuna mita za kwenye vizimba, lakini tuna mita zinazotumika majumbani.
Na mita hii ya majumbani yenyewe haina sehemu ya kuweka kadi, ila yenyewe inakuwa inafungua maji automatic na kufunga automatic endapo tu utakuwa umenunua maji, na kama akisha basi yenyewe inakata kile kiwango cha maji. Kwa hiyo sasa mita hii hapa sasa hivi unaona haina maji kwa sababu sijainunulia maji bado. Lakini nikinunulia maji hii mita inafungua valve ambayo iko kwenye mita hii, inaruhusu maji kutoka na itakuwa ina count kile kiwango cha maji kinachotoka sawa sawa na ulichokuwa umekilipia. Kwa kama mimi nikilipia lita 1 tu ya maji, na unaweza kulipia kiwango chochote cha shilingi 10, shilingi 50, chochote ulichonacho kwenye simu unaweza kulipia. Kwa hiyo nikilipia hapa maji yangu yatatoka, then yale kile kiwango kikiisha tu basi na mita yangu mimi itafunga. Kwa hiyo kama mimi nimerudi nimekuta maji yameisha na shilingi 100 kwenye simu yangu, na uwezo wa kununua maji ya shilingi 100 kwa kutumia GPG, kwa kutumia M-Pesa, Vodacom, Zantel vyote, then nikachota maji yangu akiisha tena nitakuwa nalipia. Kama unavyoona hapo, nimeongeza salio, kanionyesha kwamba umefanikiwa kuongeza salio, na salio linalosoma ni lita 1.33. Matumizi ya sasa yanaendelea kuongezeka pale juu. Kwa hiyo maji haya ambayo ni lita 1 yakiisha, utaona basi moja kwa moja mita hii inafunga na haitaruhusu tena maji kuendelea kutoka. Kwa hiyo mteja atakuwa amepata kile alichokuwa amekinunua kwa wakati ule peke yake. Kama unavyoona hapo inakuonyesha tafadhali ongeza salio na maji yameisha yale ambayo ni lita 1 nilokuwa nimenunua. Kwa hiyo hii ni mita ambayo ni specific kwa ajili ya majumbani, na hii unayoiona hapa ni mita ambayo ni specific yenyewe kwa ajili ya kutumia kwenye vizimba au public areas.
Kwenye communities.
Yeah.
Haya, mtazamaji, bila shaka umeona ubunifu huu. Sasa hapa maana yake nini? Nyumbani tena huna shida tena na mashaka ya kusema kwamba tunapigwa, tunaibiwa na magani. Wewe ulipia unapotumia. Unalipia kiasi lita 1, unatoa lita 1, lita 2 unavyotaka, ndoo moja kufua na kadhalika. Unajua nini cha kufanya. Huu ni ubunifu unaofanywa na vijana wa Kitanzania kupitia chuo cha Arusha cha ufundi, kwa maana Arusha Technical School ama Technical College. Nikushukuru sana kwa muda wako wa thamani kwa kufuatilia nafasi hii ama sehemu hii ya matangazo. Nifuate basi na kwenda kwenye banda jingine. Lengo ni kukuweka katika matangazo haya ambayo yanakuletea matangazo ya moja kwa moja kutokea katika viwanja vya Papa Tilali hapa jijini Tanga, mahususi maonyesho ya elimu. Asante na nikutakie kazi njema. Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Nifuate.
Informative TV, we believe in knowledge.